Hii gap wamewatafuta sana wananchi, wameshindwa kujaa kwenye 18 zao. Sasa wanajaa kwenye 18 zao, wanajaa hapo. Sasa watashindwa vipi tena kupambana kuhakikisha wanapata matokeo? Tusubiri kuona. Mimi ukiniuliza nitakwambia bado nafasi kubwa anayo mnyama, kwa sababu ana huo uwezo wa kushinda mechi yao, lakini pia ana quality players wa kubato na Yanga, na wao tu wenyewe Young Africans naamini ya kwamba sasa hivi pressure zimeanza kuwaingia, waanze kusajili. Pacome Zouzoua ameumia, ndo kwanza anakaa karibia wiki 6 nje akiwa anaendelea kujitafuta pale kwenye maumivu aliyopitia. Sasa wakati huo Maxi Mpia Nzengeli wamechoka, Duke Abuya wamechoka, wanatafutwa watu wa kwenda kuwasupport. Wakati wanatafutwa, Simba wako kamili gado. Watashindwa vipi hii game? Tarehe 12 sio mbali. Awamu hii haina kamwambie nani, na wala hii haina kutiatia huruma. Muhimu nimepata taarifa tu kwamba hata waamuzi huenda wakatoka nje kwenye hiyo game. Hata waamuzi nimezipata hizo taarifa kwamba huenda wakatoka nje. Kwa hiyo wao wenyewe mnyama washindwe kumtafuna Yanga Afrika kwa sababu wamemtafuta sana, hajai kwenye 18, wamemtafuta sana, hajai kwenye 18, hatimaye sasa anaenda kujaa kwenye 18 zake. Kinachosubiriwa ni nini? Tarehe 12 sio mbali. Tarehe 12 sio mbali. Na ukiniuliza naziona goli za kutosha pale. Kidonda kijapoa cha Yanga Afrika, game ile pale. No. TFF kama vile wanaotaka kuwaonea Yanga hivi. Maana sasa Yanga Afrika, imagine Yanga Afrika amekoswa koswa kwenye ligi, amepigwa kwenye muungano, alafu ghafla bin Vona kutana na Simba Steven Barker mtukatili. Steven Barker Trump. Itakuwaje? Itakuwa ni bonge moja la mechi, mechi tamu sana ya kisasi, na ni mechi ambayo itakuwa ya kimaamuzi, na Simba akichukua ngao ndio mwanzo mzuri kabisa wa kurejea kwenye ligi. Kuna watu watakuwa wanasema dabi haitabiriki, dabi haitabiriki, lakini Yanga msimu huu kataa kubali alipasuka. Yaani Yanga Afrika msimu huu we kataa kubali alipasuka. Kubali kataa alipasuka. Lakini si ndio hivyo tena, waamuzi waliamua kuwabeba. Sasa wanakutana tena na mnyama. Ngoma itakuwa vipi? Ni mechi ambayo kusema kweli anapasuka kwa sababu amezoea, na waamuzi wengi ambao wanachezesha wamezoea kumnyonga Simba. Sasa zamu hii, je, Simba atakubali kunyongwa? Kwa quality ya uwanjani, Yanga hamwezi Simba. Yaani niko hapa takesha asubuhi, kesho kutwa, kesho yake nitaongea. Yanga kwa quality ya uwanjani kwa sasa hamwezi Simba. Labda afanye usajili na paka wachezaji wake waje wa click, huo ndio mtihani. Yaani hata kama atasajili wale wachezaji hadi waje wakae sawa, yani watengeneze chemistry na ile mifumo ikae sawa, watachukua muda mrefu sana. Lakini Simba hawataacha wachezaji wao, wachezaji wao wako pale pale. Kwa hiyo ile quality ipo pale, ile chemistry tayari imeshajengeka, ile fighting spirit imeshajengeka, ile winning mentality tayari wanayo. Kwa hiyo wanakutana na wachezaji ambao tayari wako tayari, wanahitaji mchezo. Muhimu Simba walichokuwa wanahitaji ni mapumziko tu mafupi ili kujiweka sawa. So kwangu nitakwambia Simba ana hiyo nafasi kubwa sana, na ndio mwanzo wao mzuri. Kama atashinda, ana mwanzo wake mzuri kabisa wa kuchukua hata kombe la ligi kuu na makombe yote. Huenda ndio ikawa msimu wao wa treble. Kwa hiyo mimi naona hivyo, sijajua wewe.